Naam, salamu yake Aziz, yeye ni watoka enzi, jina lake ni Mwenyezi na daima tutamwenzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu maalum, kipindi cha watu wa Qur'an, kipindi ambacho tunajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maisha pamoja na Qur'an. Na kipindi hiki maalum tunakifanya kuelekea tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani duniani. Na leo tumekuja kuwatembelea ndugu zetu katika imani. Ni ndugu gani? Ni wale ndugu zetu ambao siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 mashindano ya wanawake kulikuwa na zawadi ya gari ambayo zawadi hiyo kwa namna moja ama nyingine wao walibahatika kuipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nipo na al-akhi, mume wa dada ambaye aliweza kujishindia gari, na dada pia tunaye, utaweza kumuona na kumsikia, kuweza kuzungumza nao kuhusiana na kwanza tukio la siku ile tarehe 18 mwezi wa 9, tukio la wao kupewa gari kati ya watu zaidi ya 50,000, Mungu akawa amewachagua wao kuwa zawadi ya gari. Lakini pia kutafuta ukweli wa masuala haya, kwa sababu kumekuwa na maneno ya hapa na pale kwamba ule ulikuwa ni mpango umepangwa, maneno mengine labda labda mengi mengi zaidi na zaidi. Ukweli wanao wao, kama jambo lilipangwa, lipo halipo, basi kwa namna moja ama nyingine, alhamdulillah utaweza kulijua na kulifahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashaallah.
Za masiku
Wallahi tashukuru, alhamdulillah. Tunaendelea vizuri na afya tele kama mnavyotuona.
Na kuona unanenepa.
Tuna
Siku ile tumekutana wakati wa makabidhiano ya gari haukuwa hivi.
Sawa sawa, tunazidi kunawiri kutokana na raha na neema za Allah.
Mashaallah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Karibu sana kwenye kipindi, kwa sababu nikukaribisha, kwa sababu kipindi hiki ni chako, lakini lazima nikukaribishe.
Inshallah, nashukuru sana, nimekaribia sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, tupate mapumziko mafupi halafu kisha tutarejea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mara nyingine tena, mimi Sheikh Othman Ali Kaporo, mratibu wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu Tanzania, na waalika Waislamu wote kuhudhuria katika kilele cha mashindano ya Qur'ani tukufu ya dunia yatakayofanyika hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili 2025.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, kipindi maalum, kipindi ambacho tunajadili. Niko na baba mwenye gari, huwa ninamwita jina hilo. Hapa duniani kuna mababa wawili, kuna baba mwenye gari na baba mwenye nyumba. Ulishawahi kwenda sehemu nyumba imepangwa, naambiwa baba mwenye nyumba amekuja kuwadai watu wao kodi, si ndio?
Na ni jina maarufu mjini, nadhani baba mwenye nyumba inafahamika hilo.
Jina maarufu Kwa hiyo kuna baba mwenye gari. Mimi ninasema ni baba mwenye gari kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanamiliki nyumba, lakini ni watu wachache sana ambao wanamiliki gari. Na tumeanza naye, tunaanza kuongea naye furaha yake siku ile, alikuwa wapi? Je, alikuwa kwa Mkapa? Alikuwaje? Na mengine mengi kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini mwisho tutamalizia kujua siri yao ni nini, yeye na mkewe, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwachagua miongoni mwa wale ambao wameweza kupata gari. Naam, shekhe, tuanzie tukio la Benjamin Mkapa mwaka jana kwenye mashindano ya wanawake. Naamini before ulijua kwamba Benjamin Mkapa licha ya mashindano ya Qur'ani kuna zawadi kwa ajili ya wahudhuriaji, si ndio?
Kabisa. Tulipata tangazo, tukapata taarifa ya kuwa kuna mashindano ya kuhifadhi Qur'ani Benjamin Mkapa, na tuliambiwa kutakuwa na zawadi mbalimbali za hadhira watakaohudhuria pale.
Basi ikatupa motisha kwa ajili ya kutoka kuweza kwenda kufika na kuhudhuria kuyashuhudia mashindano yale.
Okay. Wewe ulikuwa na Benjamin Mkapa, yani uliungana na mkeo kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo?
Hapana, mke wangu yeye alitoka na akina mama wenzake hapa, walitoka mapema sana kabisa.
Okay.
Nadhani hata chai hawakunywa, hata chai hawakupata.
Wow.
Walitoka wakasema tunakimbilia katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Mimi akiwa ameniacha nyumbani, bado nipo nyumbani.
Bwana.
Lakini wao tayari walikushafika kule. Kikubwa nilifanya naye mawasiliano, vipi mshafika Benjamin Mkapa? Akanambia ndio tumefika. Nikamwambia inshallah khair.
Wakati mkeo anatoka nyumbani anakwenda kwa Mkapa, yani nia yake kubwa alikwambia nakwenda kwa Mkapa kuangalia mashindano, au pia alikwambia kwamba huenda na mimi na winda winda hizo zawadi zilizotangazwa?
Kikweli nia yao kubwa au nia yake kubwa wakati anatoka nyumbani hapa ni kwa ajili ya kwenda kushuhudia mashindano ya kuhifadhi Qur'an, ni kwa ajili ya kwenda kuangalia mashindani, na wala hakutoka na fikra ya kuwa mimi nikienda kule lazima nirudi na gari.
Mashallah.
Ni kwamba alienda yeye kwenda kusikiliza kitabu cha Allah, maneno ya Allah, lakini kwa kadari za Allah ndio ikaja hiyo neema, alhamdulillah.
Sasa wewe baadaye ulikwenda kwa Mkapa?
Mimi kwa baadaye sana kama mida ya saa 5 saa 6 ndio nilifika kwa Mkapa kwa ajili ya mwishoni mwishoni tena kwa mashindano, kutokana na harakati za madrasa. Mimi bila shaka niko na wanafunzi madrasa.
Oh, wewe ni mwalimu wa madrasa?
Mimi ni mwalimu wa madrasa, na ile siku ikawa kidogo tuna ratiba hapa madrasa na watoto, kwa ikabidi nibaki darasani na wanafunzi kwa ajili ya kuwasimamia na kuwasomesha Qur'ani, na mke wangu naye yupo katika Qur'ani vile vile, Benjamin Mkapa.
Okay.
Kwa hiyo ikawa sote tupo katika
Wewe unaitumikia Qur'ani huko kwa watoto na yeye anaitumikia Qur'ani. Kuna kitu ambacho mimi naweza nikakisema hapa. Unajua, niliwahi kusema baada ya lile tukio la gari na zawadi zingine, wale wote ambao walikuwa wanapata zile zawadi, wale ambao tuna D mbili, nikisema hivyo watu wanaelewa, tulielewa behind the scene kuna nini. Tukisema wenye D mbili, mimi nilisema haiwezekani katika watu 60,000 achaguliwe mtu mmoja tu kupewa gari, lazima na siri kubwa yeye na Mwenyezi Mungu. Siri sasa kwa mbali naanza kuijua. Qur'ani huwa inamnyenyua mtu, na huenda dadangu alipata bahati kupitia mgongo wa mumewe. Hii unaweza ukaelezea ni kweli kutokana na kwamba unafanya kazi ya Qur'an, mama huenda kupitia hiyo Qur'an na yeye mwenyewe kwenda kuienzi Qur'an, Allah akawajalia hiyo gari.
na asilimia kubwa ni hilo jambo, ni kuwa kupitia kuienzi sisi Qur'ani katika maisha yetu. Sisi maisha yetu tukiamka asubuhi, nyumba yetu tuko chini ya madrasa, kuanzia asubuhi tunakaa na watoto tunafundisha Qur'ani mpaka usiku saa 2 usiku, na ikitokea nimepata dharura, yeye mke wangu ndo alhamdulillah anasimamia Qur'ani darasani.
Mashallah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo
Mke, samani hapo, samani baba mwenye gari. Unajua ukiongea na baba mwenye gari kwanza lazima uwe na adabu na heshima, unaweza ukakosa lifti. Mkeo naye ni mwalimu wa Qur'an.
mke wangu naye ni mwalimu wa Qur'ani, ni mwalimu wa Qur'ani.
Allahu Akbar.
Nikiwa nipo na yeye akiwepo tunafundisha Qur'ani pamoja, na ikiwa nimetoka basi yeye ndo anawasimamia watoto madrasa, alhamdulillah.
Kwa hiyo kumbe zawadi ya gari ilikwenda mahali pake.
Zawadi ya Qur'an, zawadi ya gari ilikuwa katika uwanja wa Qur'ani na imekuja katika watu wa Qur'ani, alhamdulillah.
Au ulikuwa ni mpango kwamba kwa sababu nyinyi ni walimu wa Qur'ani, mkeo ni mwalimu wa Qur'ani, wewe ni mwalimu wa Qur'ani, watu wakafanya tu firigisu firigisu kwamba muwape gari hao. Hebu tuelezeni vizuri, unajua kuna muda sisi hatuelewelewi, unajua.
Kwa kweli mimi ni watoe shaka hadhira wote pamoja na Watanzania wote na wengine kwamba lile jambo halikuwa mpango wala hazikuwa figisu.
Ndio.
Mimi lau kama ningalijua lile jambo lilikushapangwa, basi ile siku ningetoa watoto asubuhi madrasa na mimi nikakimbilia kwa Mkapa mapema sana.
Ukajua leo mimi nakwenda kupata gari.
Leo mimi nakwenda kupata gari, watoto ningewatoa madrasa nikawaambia nyinyi kwanza pumzikeni nyumbani, Leo nina jambo langu kwa
Mzee, hebu kidogo tuongee. Wewe ulikwenda kwa Mkapa baada ya kumaliza darsa au kwa Mkapa ulipigiwa simu, bwana kuna jambo huku limetokea?
Kiukweli kilichonisukuma zaidi baada ya kuambiwa kwamba tayari mke wangu kapata gari, kwa sababu mimi madrasa niliwatoa watoto saa 6.
Allahu Akbar. Ndio.
Baada ya kuwatoa kiukweli, kwanza nika delay, yani nikasema acha ni swali ya dhuhuri kabisa, ili nikisha swali tena niangalie uwezekano wa kufika au vipi.
Ndio.
Nilipopata taarifa zile sheli ni lazima nifike kwa Mkapa tena.
Kwa hiyo umepata hii taarifa ukasema siwezi tena kukaa Kigamboni.
Nikasema hapa Kigamboni
Ase, ulichukua bodaboda au ulipanda daladala?
Daladala niliona itanichelewesha, nilienda na bodaboda hadi kwa Mkapa bwana.
Ukachukua. Allahu Akbar.
Nilitoka Kigamboni na pikipiki mpaka kwa Mkapa. Nilipofika alhamdulillah, nikafuatilia nikaona kweli mke wangu ameshinda zawadi ya gari. Nikasema ni neema kubwa kutoka kwa Allah na wala hakuna kilichopangwa katika hilo.
Naam. Ndio.
Lau lingalipangwa kama nilivyozungumza mwanzo, basi na mimi binafsi nisingebaki madrasa na watoto. Nikasema leo kuna jambo mahsusi tumeandaliwa, lakini nikamwamsha mke wangu asubuhi, nenda kashuhudie mashindano ya Qur'ani, mimi nitabaki na wanafunzi madrasa.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, bado tuko kwenye kipindi maalum tukiwa na baba mwenye gari lakini akiwa ameambatana na mkewe, tukijadili masuala mbalimbali. Kwanza kuwaweka wazi watu kwamba zawadi ambazo zinatajwa kwamba kuna bajaji, kuna pikipiki, kuna tiketi za umra, lakini pia kuna simu za kisasa. Mwaka huu tarehe 23 mwezi wa pili, kama ilivyokuwa mashindano ya wanawake, zawadi zipo kama kawaida na hakuna firigisi yoyote, na zawadi hizo zinatolewa kwa mfumo ule ule wa drones. Hakuna upendeleo, hakuna kitu gani. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
تتشرف جائزة تنزانيا الدولية للقرآن الكريم برئاسة فضيلة الشيخ عثمان علي كابورو حفظه الله تعالى، رئيس الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم في تنزانيا، ومدير إدارة القرآن الكريم بالمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بتنزانيا، بدعوتكم لحضور أعظم وأكبر حدث قرآني في العالم، ألا وهي نهائيات جائزة تنزانيا الدولية للقرآن الكريم عام 2025. تقوم هذه الفعاليات بدعم سخي من وزارة الشؤون الإسلامية من المملكة العربية السعودية، حيث يجتمع صفوة قراء العالم الإسلامي في تنافس مشرف تتجلى فيه معاني الخشوع والتدبر، وتعلو فيه راية القرآن الكريم. كونوا معنا يوم الأحد 23 فبراير عام 2025 في تمام الساعة 6 صباحا في استاد الرياض الكبير، دار السلام.
Ibn Jazar TV.